E bwana, karibu sana tuzungumze soka, na hapa tuko zetu town kama kawaida, mastori mengi ya soka yanaendelea. Leo niko na shabiki hapa wa Young Africa anaitwa NASSORO. Tunazungumza kile ambacho kina trend katika mitandao ya kijamii. Sisi tukiwa wawili, mimi na NASSORO, wewe ni watatu ambaye unaweza kuachia komenti yako hapo ikaa vizuri kabisa. Lakini udhamini mnene sana tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon na Brand Hotel ambao wanahakikisha sisi tunakupa vipindi bora kabisa popote pale ulipo, na subscribe YouTube channel yetu kwa ajili ya kuweza kupata update za kisoka, pia uweze kupata update za kiburudani. Pia tembelea page zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni JR Mtita TV. Niko na NASSORO hapa, shabiki wa Young Africans. Bwana NASSORO, vipi?
Mimi kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema kujalia baraka tele kufika siku ya leo.
Jezi zako kali sana, soga unatoa wapi bwana NASSORO? Hizi jezi tunaonaga za staff.
Hizi jezi mimi ninazo kama shabiki wa Yanga lazima nizipate. Kwa hiyo haina shida yoyote.
Naona unique sana, yani tofauti sana.
Na mtu akitaka nani anaweza kuletewa. Haina shaka yoyote.
Mambo kwa ushahidi, mambo live, sio? Sawa bwana NASSORO, kikubwa timu za taifa zinaenda katika michuano ya AFCON. Tanzania ni moja kati ya taifa ambalo linapata nafasi ya kucheza michuano hiyo kwa mara nyingine tena mfululizo, NASSORO. Lakini kikubwa tumeona wachezaji wetu sawa wameitwa ni wengi sana ambao wametoka Simba, wametoka Young Africans. Kwa idadi ya wachezaji wa kimataifa tumeona imekuwa sio kubwa sana. Kwanza tuanzie hapo. Unadhani wachezaji ambao wanacheza katika ligi kuu Tanzania bara quality wengi hawana, ambao wa kigeni mpaka kwenye mataifa yao pengine wengine wamefuzu, lakini tumeona hawajaitwa.
Labda nikwambie ikifika hatua hii, hatua zile za kufuzu haya mashindano, wachezaji wetu wa ligi zetu wengi wanaitwa. Ila hivi vilabu, hizi nchi wanatoka ni kubwa. Hizi nchi kubwa wanazotoka, ikifikia hatua hii watu wanataka kombe.
Hawataki masiara.
Hawataki masiala. Kwa hiyo wanaita 99% wachezaji wao wanaocheza Ulaya. Kwa hiyo wakiitwa wachezaji wa kutoka Ulaya, kwa hiyo kabisa yani sisi wachezaji wetu wanaocheza kwenye ligi zetu nafasi kupata inakuwa duni. Kwa mfano angalia timu ya taifa ya Kongo. Timu ya taifa ya Kongo imeita wachezaji wanaotoka Ulaya. Mchezaji anaocheza East Africa ameitwa Fiston Kalala Mayele peke yake.
Cheza Afrika.
Anaocheza Afrika mzima, timu ya taifa ya Kongo ameitwa Mayele. Watu wengi wanakuja kumuulizia Pacome mbona hajaitwa, na wakati aliitwa muda kwenda kufuzu kombe la dunia.
Hiyo Ivory Coast sasa unazungumzia.
Tunazungumzia Ivory Coast au mafaza wa Afrika. Ivory Coast hawajaita hata mchezaji mmoja anaocheza nchi ya Afrika. Ivory Coast timu yao wameita full mziki kutoka Ulaya.
Pacome akiwa hayupo hapo.
Ukiita Ulaya maana yake Pacome hachezi Ulaya, Pacome anacheza Tanzania. Kwa hiyo maana yake Pacome lazima atakapo hayupo. Ivory Coast wameita wachezaji wote wanatoka Ulaya. Hawajaita mchezaji yoyote anacheza Afrika. Si ushaelewa?
Nakuelewa vizuri.
Kwa hiyo mtu akikuuliza, muulize yeye mchezaji ataitwa Uganda, wataita Kenya ndo wataita, lakini wenzetu wenye wachezaji wengi Ulaya wataita wachezaji waliokuwa Ulaya.
Umeenda moja kwa moja kwa Pacome Zouzoua bwana NASSORO. Hapo ndipo ambapo nilikuwa nataka nikuulize swali. Wananchi mlitamba sana wakati michezo ya kufuzu kombe la dunia. Oh, Pacome ameitwa ndo mchezaji pekee, mchezaji mwenye uwezo. Pacome atacheza kombe la dunia, mchezaji wa kwanza kucheza kombe la dunia. AFCON hii hapa bwana, hajaitwa.
Labda nikwambie sisi bado tunachokiongea kwa Pacome bado tutaendelea kuongea. Kwa sababu katika ligi yetu mchezaji aliocheza mechi ya kufuzu kombe la dunia ni Pacome. Hakuna mwingine. Sasa kuitwa sipo kuitwa hao wanajua Ivory Coast. Ila Pacome katika timu ya Cote d'Ivoire inafuzu kuingia, sawa, kuingia kombe la dunia, Pacome yupo.
Lakini sasa kwenye AFCON ambayo mashindano ya Afrika hayupo.
Hiyo haina shida, si hajaitwa? Hajaitwa. Sasa kama hajaitwa, si hatuwezi kwenda kumwambia nani muite Pacome. Si ushaelewa mpaka hapo?
Bwana, mwanzoni wanachooji hata watani zenu kwamba mlitamba sana.
Tulitamba aliitwa, kama hajaitwa tuwezi kutamba, na wao watafute mtu wao aitwe atambe.
Kwani Yanga sasa hivi ina wachezaji wangapi ambao wa kimataifa wameitwa kule?
Wachezaji wa kimataifa, mimi nimeona timu iliyofuzu ipo ni Mali.
Sawa, Djigui Diarra yupo na kaenda timu yake Mali. Sawa, wengine waliobakia wameitwa timu ya taifa ya Tanzania. Haya, tunataka nini? Kwani kwa nini inajadiliwa Yanga? Vilabu vingine kwa nini wasijadiliwe? Hawana timu, hawana wachezaji wa kigeni.
Nimeona mjadala tena baada ya timu ya taifa ya Ivory Coast kuitwa, wachambuzi chap kwa haraka, kuna baadhi wakapost wakaandika Pacome out.
Kwa nini wanamzungumzia Pacome? Ujue wachambuzi lazima watazungumzia Pacome out, ndio mchezaji bora, ndio mchezaji bora wa muda wote ndani ya ardhi ya Tanzania, kwenye ligi ya Tanzania lazima utamtaja Pacome. Na kuna baadhi ya vilabu wanatamani kuwa na Pacome ila hawawezi, na ndio maana kila wakisajili mchezaji anaitwa Pacome. Kwa hiyo kama Pacome hajaitwa timu ya taifa, lazima wao wanaumia. Ila sisi tunaona jambo la kawaida tu.
Bwana.
Yeah.
Kwenye sio shida zenu.
Sio shida zetu, akiitwa tutaongea, kama hajaitwa tutakosa kuongea. Tutaongea, si mchezaji wetu. Hakuna mtu anatuzuia kukosa kumuongelea Pacome.
Sawa sawa. Nasoro, hapo hapo katika michuano ya AFCON, tukibaki kwenye AFCON, una imani zaidi msimu huu? Labda pengine tumeona kuna baadhi ya watu wanaamini sasa hivi Tanzania inaweza kufanya vizuri kutokana na kocha ambaye anaifundisha timu ya taifa Tanzania, Miguel Gamondi, ambaye ameshika majukumu ya timu ya taifa AFCON. Kwako unavyoona, kuna kitu ambacho kinaweza kufanyika labda tofauti na misimu iliyopita?
Kwa mimi kila mtu ana matarajio yake na maono yake. Mimi sioni timu ya taifa kwenda kufanya vizuri.
Kwa nini?
Kwa mambo mengi tu, kwa uitwaji walivyoitwa timu ya taifa. Pili, hakuna nchi yoyote inaoenda kushiriki mashindano haya imetoka nyumbani kwake na wachezaji 53, halafu waende nchi nyingine wakae, waende kuwatema, warudi wengine waende nao. Hii ni vichekesho.
Yaani sijakuelewa. Wameitwa 53 afu wakaenda wengine wakarudishwa.
Timu ya taifa hapa imeondoka wachezaji 53. Si ushaelewa? Wapo Misri. Hali utafanywa mchekecho, wengine watarudi. Kwa nini usingefanywa mchekecho hapa hapa? Hii ni kupoteza gharama, ni kutumia hela tu pasikuwa na msingi. Si ushaelewa? Kwa staili hii mimi sioni timu ya taifa kwenda kufanya vizuri.
Wengine walitaka mwalimu aondoke nao mapema aende akafanye selection yake.
She wangu, wachezaji si wanacheza kwenye ligi? Si ushaelewa? Mwalimu si yupo kwenye ligi? Mwalimu si anawaona wachezaji? Sasa wanaenda kuchekechwa nini? Kama mwalimu wa timu ya taifa yupo hapa hapa anafundisha ligi, timu ya ligi. Mwalimu yupo anawaona wachezaji wa timu ya taifa. Si ushaelewa? Maana ligi inavyochezwa mwalimu si anaona. Leo hii unatuambia tena mwalimu kasajili wachezaji 53 anaenda nao Misri aende kufanya mchujo. Sawa, wengine watarudi, wengine wataenda. Labda mwalimu angekuwa mgeni haijui ligi. Lakini mwalimu anajua ligi. Mimi hapo sijapaelewa. Mimi nimeona ameenda kufanya uharibifu wa hela tu.
Kwa hiyo inapelekea Nasoro wewe kuona timu ya taifa msimu huu inaweza isifanye vizuri.
Anaona bado anaendelea kufanya ujanja ujanja. Sioni kama tumejipanga timu ya taifa kwenda kufanya ukweli. She wangu, kwenda kufanya vizuri mashindano haya sio kukurupuka au kuota. Ni uandaaji wa timu ya taifa. Si ushaelewa? Senegali alienda kuchukua kombe la Afrika hili. Alisota muda mrefu, alitoa vijana. Hawa kina Sadio Mane walipelekwa Ulaya. Walikaa muda mrefu. Walivyorudi wakaja kupata combination ya timu yao ya taifa. Ndio leo hii wanatesa Afrika. Sasa tusidanganyane. Tusidanganyane kwa staili hii. Kwa mimi sidanganywi. Bado sijaona timu ya taifa kwenda kufanya vizuri. She wangu, bado tutaendelea na watu kusema sisi tunaweka rekodi. Hakuna rekodi tulioweka sisi. Mara ya kwanza mwaka 82. Si ushaelewa? Ndio timu ya Tanzania mara ya kwanza kufuzu. Kuna tofauti gani mwaka 82 na mwaka huu? Na miaka hii tunafuzu sisi, kuna tofauti gani? Hao mwaka 82 wameenda, hawakumfunga mtu. Na sisi kipindi chetu hichi tumeenda mara tatu, hii ya nne tumemfunga nani? Hatujamfunga mtu. Utasemaje tunajifunza? Yaani sisi tuna miaka 60 unasema tunajifunza. Kila siku tukajifunze, mpaka lini sisi tutajifunza? Kwa hiyo mimi kudanganywa huko eti kama sisi timu ya taifa yetu bado inajiandaa. Tutajiandaa mpaka lini? Mimi siyakubali. Mimi naona bado tunaenda kuwakilisha tu. Tunaenda watu kuwapa pointi.
Mnaenda kwa point watu.
Utakuja kuniambia mimi tunaenda kuwapa watu pointi. She wangu, kombe la chani tumeshindwa. Tena limefanyika nyumbani kwetu. Kombe la chani tumeshindwa kufika hata robo finali. Mashabiki wetu, Mpira wetu, uwanja wetu, marefa tumewaweka sisi, shirikisho tumeliweka sisi. Tumeshindwa kuingia hata robo, tunakuja kwenda kudanganyana na mashindano haya.
Una imani hivi sasa timu ipo chini ya Miguel Gamondi, ana mbinu nzuri pia.
She wangu.
Tunaweza tukapata pointi bwana Soro.
Huyo Gamondi yale yale. She wangu, timu ya taifa ya Angola mwaka jana imecheza robo finali. Huyu mwalimu wa Yanga Afrika
Pakulia minyama sasa.
sio nampakulia minyama, alianza kuwa timu ya vijana ya Angola miaka 7. Timu ya vijana ya Angola miaka 7 akaja kupandishwa, akapanda na vijana wake ndo akaenda kucheza robo finali. Sisi leo hii Miguel Gamondi tumempa kocha wa muda. Ndio anategemea kocha wa muda akafanye vizuri.
Kwa apewe timu mazima.
Wewe uliwahi kusikia timu ya taifa gani ukiondoa Tanzania kocha timu ya taifa akapewa muda? Sisi tunachekesha. Kwa mimi no doubt. Naona tunaenda kugawa point.
Sawa sawa. Kwa unavyoona sasa msimu huu wa mapumziko ambapo kikosi chako cha Young Africans
Huko ndo kwenyewe sasa.
timu yako ratiba si umeisikia, lakini wachezaji wapewa mapumziko.
Huko kwenda ndo kwenyewe. Ratiba ilivyo haina shida na Yanga wapo tayari. Kama umewaona Yanga Afrika walichokifanya. Wachezaji tarehe 15 wanarudi kambini. Sawa, watakuwa kambini tarehe 15 wachezaji wa Yanga Afrika mpaka tarehe 21. Watatoka kwenda kucheza sikukuu na vijana wao. Sawa, tarehe 29 watarudi, watakaa kambini. Wapi watakuwepo?
Brand Hotel wanahakikisha wanakupa accommodation nzuri sana unapofika pale Dodoma. Karibu sana uweze kupata huduma bora kabisa kutoka Brand Hotel, na pia wanakukaribisha sana pale ambapo unapohitaji huduma nzuri ya chakula. Tunafahamu sasa hivi Dodoma kuna ongezeko kubwa sana la watu kutokana na vile ambavyo unaweza kusafiri. Unaweza ukafika Dodoma kwa njia ya reli, unaweza ukafika Dodoma kwa njia ya barabara, kwa njia ya anga, na activities nyingi zinafanyika Dodoma. Lakini sasa watu wengi pia sasa hivi wametambua kuna Brand Hotel ambao wanaweza kupata huduma bora kabisa kwenye huduma nzuri ya malazi, huduma ya chakula, lakini wale ambao wanapenda sehemu nzuri ya utulivu kuweza kupata vinywaji, kupumzika, kurefresh, basi Brand Hotel ndio sehemu sahihi kabisa. Tembelea Instagram page yao brand_hotel, itakuwa vizuri sana kama ukitembelea hapo kuweza kujipatia huduma mbalimbali, pia booking utazipata hapo. Mimi naitwa Abu Ali, pointi ya msingi. Tembelea pia page yangu ya Instagram kwa ajili ya kupata habari mbalimbali za kimichezo kama @BabuAli the best. Nyuma ya kamera kwa mwenzangu AP Classic, mtafute pale kama AP Classic on Instagram.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.